Mimi na swali kwa maestro.
Aha. Aha.
Kuna maelezo aliyatoa awali nikapata swali.
Mm.
Tuseme Robertinho hana uwezo mzuri wa kuweza kutengeneza safu ya mabeki au mabeki wa Simba kwa sasa wamechoka? Kwa sababu katika idadi kubwa ya mechi ambazo Simba anacheza, hata kama anashinda lakini anaruhusu goli.
No, nadhani timu imekosa balance. Timu imekosa balance kwenye kuipanga timu. Kila mmoja anazungumzia kuhusiana na familiar faces ambazo zipo. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao hawajapata nafasi ya kucheza kwenye timu.
Mm.
Right? Asilimia kubwa hawajapata nafasi ya kucheza. Kwa mfano, sometimes you prefer kucheza wachezaji ambao ni fresh legs. For instance, hao wametajwa mtu kama Israel can play.
Mm.
Unajua upande huo. Nadhani toka ondoke pia nani fullback wa kushoto Gadiel Michael, huku pia upande wa kushoto umekuwa hakuna mpinzani. Usimeelewa vizuri. Sasa I think wachezaji wengi wamekuwa na hawa wanaocheza kila siku wamekuwa na hii kitu kinaitwa ni nini, sema tired legs, sijui nizungumzie Kiswahili kizuri. Wachezaji ambao miguu
Kuna tired legs alafu kuna mental fatigue pia.
yeah, zote zinaenda kwa sasa hivi tatu
Alafu kuna umri maghrib.
Hapo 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 unataka usisitize.
Lugha tatu zimeongelewa hapa.
So nadhani kwenye mazingira haya inawezekana haya yote tunaosema yote yanachangia. Lakini awali kabisa huko nyuma, kama kwa mujibu wa swali lako, nilizungumzia kuhusiana na issue ya technical area. Technical area ina maana inaongozwa na Robertinho. Kuna baadhi ya vitu ni lazima uread kila siku. Unapofanya game reading kila siku ujue huyu mchezaji wangu mimi nahitaji, kwa sababu ndio kazi ya mwalimu kupandisha kiwango cha mchezaji. You have players. Experience niliyokuwa nayo ni makocha wengi wa kizungu wanaokuja nchi hii wakipata wachezaji 16 mpaka 18, wengine huwa hawaangalii. Hiyo yani aminini hivyo, kwa sababu mimi nime experience, nimekaa nao hawa makocha katika hii club. Unakaa naye akikaa na wachezaji 10 mpaka unamuuliza hao vipi? Anabaki na 16, 18, imemalizika, hawezi kuendelea kutumia tena mchezaji mwingine yoyote.
Mm.
Sasa hii ni tatizo kubwa sana.
Mm.
Sasa kiukweli kilio kimekuwa ni kikubwa sana kuhusiana na technical area, technical area Simba, technical area Simba. MC Paul, kama mnakumbuka maelezo yake, mlimuuliza quality za hizi timu mbili vipi?
Mm.
Of course ziko sawa. Why? Hawa wanafanya, hawa hawafanyi. Mimi jana nitumie neno moja, utaniwia radhi, nikasema hawa wengine mabitozi wanaonekana, au wengine watu wa kazi wanafanya kazi.
Wachezaji wa Yanga wanajituma, wachezaji wa Simba
Wote za Simba
Simba
hawajitumi.
hawajitumi. Ndio ambacho nilichokuwa nimezungumza.
Mm. Mm.
Quality iko, ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba unasema yes, lakini kitu kinachotakiwa kufanyika ni pale uwanjani. So kwa swali lako
Na kwa hiko kiungo ulichokuwa unakisema hapo kuhusiana na wachezaji wa Yanga kujituma na wachezaji wa Simba hawajitumi, jana wakati benchini Onana alikuwa anapasha, kuna mtu akaibuka pale akasema sasa huyu naye anaingia kufanya nini?
Umenielewa eh?
Yaani tayari ameshashusha ile thamani yake ambayo
Tayari. Sasa tayari.
Yes.
Kwa ukiangalia katika mazingira hayo, hiki ndicho kitaendelea kuitafuna Simba.
amekuja kuifanya Tanzania. Mm.
Sasa mbona mimi napata tabu kidogo kwa
Maneno yangu maneno
Na sorry Razak, sorry kidogo.
sababu kiungo mkongwe.
Tunu alichoongea, mimi nilikuwa na debate na mtu siku chache zilizopita kuhusu Onana.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikawa nasemaje? Onana sio mchezaji mbaya. Huyo mtu aka raise hoja kwamba ligi ya Rwanda huko alikokuwa top scorer ni nyepesi, lakini Onana amecheza national team ya Cameroon na huwezi kuitwa national team ya Cameroon kama wewe hujaonyesha kitu. Lakini for a player ambaye amekuwa top scorer, alikuwa the most important player kwenye timu yake, anakuja hapa unampa dakika 7, unamuingiza dakika 6.
Mm. Mm.
Ni kitu kile kile ambacho kiliwahi kutokea kwa Nelson Okwa. He was the most important player Rivers United. Akaja hapa Simba akapewa jumla ya dakika 19 tu za kuonyesha uwezo wake, basi he was gone.
Mm.
Na sio kweli kwamba ni mchezaji mbaya kiasi hicho. Umeelewa? Na ndio kitu hichi hichi Tunu amezungumza kwamba unashusha thamani yake, kwamba huyu ni mchezaji ambaye, na ndio maana anaingia zile dakika anafanya fanya tu madoido, kwa sababu yeye mwenyewe hajisikii kama anathaminiwa kwenye timu. Why did you sign him? Haiwezekani akawa mchezaji mbaya kiasi hicho. Hilo jambo mimi nalikataa.
you get the picture kuhusiana na hiyo issue sasa ya hawa makocha jinsi ambavyo wanakuja.
Mm. Mm.
So nenda mbele rudi nyuma. The winner of everything itabaki katika mikono ya nani? Ya mwalimu. Always mwalimu anaondoka, wachezaji wanafanyaje? Wanabaki.
wanabaki.
Kuna maswali mengi yanaulizwa, ameulizwa huyu kamtolea mfano Nelson Okwa, forget it.
Mm.
Nani Augustine Okra. Remember Augustine.
Yes.
Remember the name Augustine Okra.
Wakati anakuja Akaminko alizungumza Azam kwamba huyu jamaa ni mchezaji bora kwenye ligi yetu.
Jiulize a player ambaye anatoka kule. Yes, of course. Achana forget about tabia yake kila kitu.
Uwezo wake jinsi ulivyokuwepo.
Na alivyorejea ligi ya Ghana msimu huu ndio mchezaji bora wa mwezi uliopita, Augustine Okra.
Mimi hata hao. Umenielewa vizuri eh? So mwisho wa siku inawezekana kuna possibility kwamba mchezaji akatoka katika ligi fulani akawa bora sana, akaenda katika klabu nyingine asiwe bora,
He's a good player, no doubt.
Asiwe bora.
inawezekana.
Au akawa bora zaidi pia.
Lakini unamlindaje?
Inawezekana.
Sio, unanielewa vizuri?
Au ulimpa nafasi ya kukuonyesha kwamba yeye ni bora?
Au umempa nafasi gani? Na mwisho wa siku kuna neno ambalo mimi nimekuwa nikisema kila siku nalia. Mimi si tunawaga nasemaga hapa jamani, Young Africans wana timu. Sio neno ambalo nalisema kila siku. Lakini kuna watu hawataki kukubaliana na hiki ni kwa sababu ya football politics. Do you understand? Kuna Waarabu wanasema kullu haq
Mimi
La waikana moya.
walau kana murra. Usema ukweli isipokuwa huu ukweli utakuletea uchungu. Do you understand?
Maestro, kuna tatizo la fiziki Simba?
Unajua? Mimi I can't see, mimi naona ni tatizo la kiufundi.
Si vitu vitatu vimetajwa hapo.
Naona tatizo la kiufundi.
No, yani.